Dr. Ali, tumezunguka tangia asubuhi kwenye maeneo kama manne mpaka sasa kuangalia eneo la mjini, lakini tumezunguka mjini pamoja na magharibi tumeona, na sasa tuko kaskazini kwenye eneo jingine. Nini hasa ambacho tumekipata kwa ujumla mpaka sasa hivi?
Kikubwa ambacho tumekipata kwa ujumla wake ni mwitikio wa wananchi, hususan hawa ambao wamejitolea kwa ajili ya kutoa sadaka, yale maelekezo ambayo tumewapa ya kuzingatia wakati wa uchinjaji, na miongoni mwao wameyafuata kwa kikamilifu, lakini ingawa kuna changamoto, lakini tumesema kwamba tuzunguke ili kuzidi kutoa elimu na kuweza kuangalia namna gani wametekeleza yale miongozo ambayo tumeitoa.
Na mpaka sasa kwa takwimu tayari tuko kwenye ng'ombe wangapi na visa vingapi ambavyo vimepatikana ambavyo tunasema hivi haviridhishi?
Kwa ujumla wanyama ambao mpaka sasa tunakusudia kuchinja na kama 5,006. Miongoni mwao tuna kama 4,600 ng'ombe na iliyobaki ni wanyama wadogo wadogo kama mbuzi na kondoo. Lakini mpaka sasa tokea asubuhi tulivyopitia maeneo mbalimbali tumegundua kuna baadhi ya cases za magonjwa ambayo kwa sasa tuna takwimu kama wanyama wanne tayari tushawatia shimoni kwa ajili ya kutokutumika hawa wanyama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo lengo kubwa kama tulivyosema kwamba kukagua wanyama ili kuweza kuhakikisha kwamba binadamu anakula hawa wanyama ambao wapo salama na nyama ikiwa katika hali ya usafi. Kwa hiyo katika ukaguzi huu tumegundua visa hivyo ambavyo nimevitaja na magonjwa ambayo hasa yanaathiri hawa wanyama ambao sio safi kuliwa kwa kutumia kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Na ni magonjwa gani hayo ambayo kwenye hivyo visa ambavyo umetuambia?
Ambao haya magonjwa ambayo tuliona makubwa ambayo tuliteketeza mnyama mzima ni kitaalamu anaita CCBP. Kwa hiyo haya ni magonjwa ambayo sana yanaathiri mfumo mzima wa hewa wa mnyama, lakini pia inaathiri pia hali halisi au ile quality nzima ya nyama. Kwa hiyo kitaalamu mnyama huyu hawezi kuliwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Lakini kuna kesi mbalimbali ambazo zimetokezea kwa sasa. Tuna kesi zaidi ya 30 za maini kutupwa moja kwa moja kutokana na athari ya minyoo, na minyoo hii binadamu atakapoila pia naye huweza ikamwathiri na ikaleta athari katika afya yake. Kwa hiyo tunaangalia nyama, lakini pia tunamwangalia mnyama ili kuweza kuhakikisha kwamba final product au bidhaa ya mwisho ambayo itakayotumika iwe salama, lakini pia iwe safi kwa matumizi ya binadamu.
Nini hasa kama idara ya maendeleo ya mifugo mnaendelea kukisisitiza ndani ya siku hizi nne? Tunajua kuna leo, lakini kuna siku kama tatu ambazo wengine bado wanaendelea na mazoezi ya uchinjaji.
Kikubwa ambacho idara ya maendeleo ya mifugo kupitia Wizara yake ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kufuata taratibu sahihi za uchinjaji, ambazo kwa kufuata taratibu hizi basi itatupelekea kufikia yale malengo ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba kila mwananchi awe na afya njema, na kwa hususan katika kipindi hichi ili kuweza kufikia lengo la kutimiza hilo afya njema, basi ni kufuata taratibu sahihi za ukaguzi wa nyama hususan katika kipindi hichi cha sikukuu ya Eid.
Hata baada ya zoezi kuisha siku nne, mtaendelea kufanya nyinyi scouting ya kuona kwamba kuna sehemu zingine hazichinjwi au mtafanyeje?
Tunafanya hilo na kwa mashirikiano makubwa na masheha na wajumbe ili kuweza kupata taarifa wapi panachinjwa pasi na kufuata taratibu, lakini pia tunawasisitiza wananchi kutumia machinjio ambayo yameidhinishwa na serikali, lakini pia inapobidi kuchinja basi amtafute mtaalamu au daktari wa mifugo aweze kumkagulia nyama yake au mnyama wake ili kuweza kuhakikisha kwamba mnyama ambaye atakayekusudia kumla ametimiza masharti, lakini pia nyama ni safi lakini ni salama.
Shukran sana.
Asante sana, nashukuru.